Ni kweli kwamba kuna askari mmoja tulimkamata kwa rushwa ngono na uchunguzi umekamilika. Yeye mwenyewe yuko nje kwa dhamana, lakini uchunguzi huu, yani kosa hili ni kati ya makosa ambayo hatupeleki sisi moja kwa moja mahakamani baada ya kukamilisha tu uchunguzi. Ni lazima tuombe kibali cha DPP ili aweze kutupatia hicho kibali tuweze kumfikisha mahakamani. Sasa hilo sasa siwezi kuliongelea, manake wakati mwingine kama yeye DPP atapima na kuona labda kuna udhaifu ama upungufu ama akiona kwamba haridhiki na ushahidi uliopo, wakati mwingine anaweza akasema tusimpeleke mahakamani, lakini kwa sisi upande wetu kazi tumeshamaliza.